Nataka nikwambie alafu nikuombee. Manyanda akachukuliwa kama mtumwa. Sema Manyanda. Akapelekwa kwenye nchi akawe mtumwa. Manyanda akafanya kazi kwenye utumwa vizuri sana, wakampromoti, wakamfanya kuwa mtumwa mkuu, akapata cheo cha utumwa, akawa mtumwa mkuu. Wazazi huku nyuma wakasikia vibaya, mtoto wetu ni mtumwa, tufanye mpango tukamtoe. Wakatafuta pesa, wakagharamia, wakalipa ndege, wakaenda kwenye hiyo nchi, wakamkuta mfalme, wakamwambia tumekuja kumkomboa mtoto wetu Manyanda, mtumwa ambaye yuko hapa kwa muda mrefu. Tumetambua kwamba umetangaza anayetaka kukombolewa yuko huru. Kwa hivyo tumekuja ili Manyanda akombolewe. Yule mfalme akasema ni sawa kabisa, hongereni kwa uamuzi mzuri, lakini msamaha ni msamaha pale yule anayesamehewa akikubali. Ukombozi ni ukombozi pale yule anayekombolewa akikubali. Akikataa haitawezekana nyie kumkomboa. Basi kama mko tayari tumuite. Wazazi wakasema ni mtoto wetu, kwanza akituona tu sisi wazazi atafurahi, muiteni, tuna pesa zote hapa. Mfalme akasema siwezi kupokea pesa mpaka yeye akubali kukombolewa. Manyanda akaletwa. Manyanda, unawafahamu hawa? Ndio. Huyu ni nani? Huyu ni baba, na huyu ni mama. Manyanda, wamekuja kukukomboa, wamekuja na pesa zote ili wewe ukombolewe, na mimi wakinilipa hizo pesa na kuachia uwe huru. Manyanda akasema nashukuru sana baba na mama, nashukuru sana wazazi wangu, lakini nasikitika kuambia nimeshazoea maisha ya hapa ni mazuri, na tena juzi nimepandishwa cheo, sasa naitwa mtumwa mkuu. Kwa hivyo sitakuwa tayari. Rudini tu na pesa zenu zikawasaidie. Mimi ni mnyampala, ni mtumwa mkuu. Mama akaanguka chini, akalia, akagaragara. Manyanda mwanangu, kama ni mimi nilikunyonyesha, nisikilize mwanangu, tumekuja na baba yako kutoka mbali tukukomboe. Mama, usilete vilio hapa tena. Mama, usiniaibishe. Unajua mimi ni mtumwa mkuu, sitaki aibu, naomba tu muondoke. Waliondoka na aibu zao na pesa zao, lakini shetani anapokuzugazuga usifikie anakutakia mema. Sikiliza kilichotokea. Mwaka mmoja tu baadaye, yule mfalme akaugua na kwa bahati mbaya akafa. Na sheria za nchi ile, mfalme anazikwa na mtumwa mkuu. Mtumwa mkuu unatangulia ukiwa hai, halafu ndipo mfalme anakuja, maiti yake inalala juu yako na unazikwa. Sasa Manyanda, wakati mfalme amekufa, akapelekewa taarifa, unaitwa. Akajua kwa sababu mimi ni mtumwa mkuu, inawezekana wameona kazi yangu, sasa watanifanya niwe mfalme wa nchi hii. Akaenda kwa furaha, anaenda kwa furaha, kufika tu, kamata, pa, funga hii. Sheria ya nchi hii, mfalme akifa lazima mtumwa mkuu atangulie chini. Basi jamani, kuna watu baba watakuja kunikomboa. Umeshachelewa. Ingia ndani ya kaburi. Kaburi likafunikwa, ikawa ndio mwisho wa Manyanda. Yesu mpaka sasa amenyosha mikono yake hivi. Mpaka sasa mikono yake ataiondoa siku ya parapanda, lakini mpaka leo amenyosha, anataka kukukomboa, anataka kutoe kwenye mikono ya shetani, anataka kutoe kwenye uharibifu, Anataka kutoe kwenye mambo machafu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Jesus.
Anasema kwamba mimi si kama shetani, mimi nitawapa raha nafsini mwenu. Hakuna utajiri duniani kama kupata raha ya nafsi. Fumba macho, inamisha kichwa chako.